السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى وعلى آله وصحبه أولي الهدى والتقى والوفا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu na vile vile baada ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa tuendelea na darsa yetu ya Kiyama na baadhi ya alama zake, ambayo leo tuko katika siku ya 9. Katika darsa iliyopita jana tulielezea, tukawa twamalizia masala ya parapanda la pili. Leo insha Allah tutaingia katika masala mengine ya kuzungumzia yaliyoko baada ya parapanda la pili. Na yaliyoko baada ya parapanda la pili kuvuviwa ni watu kufufuliwa waende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa. Na neno kufufuliwa maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu atakiregesha tena kila kiwiliwili cha mwanadamu, atamregeshea roho kila mwanadamu kuanzia Nabii Adam kiumbe wa kwanza, ataturegeshea roho sote, atairegesha miili yetu sote, ataturegesha tena tukiwa wanadamu wazima ili tuende tukahesabiwe. Si lazima kufufuliwa mtu iwe yuatoka ndani ya kaburi, si lazima. Hata kama mtu alikufa hakuzikwa kwenye kaburi, labda aliliwa na wanyama, labda alighariki baharini akaliwa na samaki, labda alikufa mwituni huko, pengine kiungo kimoja kikenda huku kingine kikenda huku. Kama ni wanyama, alomla si mnyama mmoja, huyu ankula mkono, huyu ankula macho. Hata kama mtu alisagika sagika kabisa akabakia unga, kisha unga wenyewe pia ukachukuliwa sehemu ukenda ukapelekwa nchi nyingine, sehemu nchi nyingine. Tukizungumzia suala la kufufuliwa, hatuzungumzii watu waliozikwa makaburini peke yake, twamzungumzia kila aliyekufa, hata kama amekufa namna gani, Mwenyezi Mungu atamfufua. Katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ni muttafaqun alayhi, kuna bwana mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alimpatia mali na watoto. Alipokuwa yuko katika ugonjwa wake wa kufa, aliwaambia watoto wake, ayu abin kuntu fikum, ama ayu abin kuntu lakum, awauliza watoto, hebu nambieni mimi kwenu nilikuwa baba wa namna gani? Baba mzuri ama baba mbaya? Watoto wakamjibu wakasema, khaira abin, wewe kwetu ulikuwa ni baba bora, umekaa na sisi vizuri, umetulea vizuri. Baba akawaambia watoto baada ya kusifiwa, akawaambia fa inni lam a'mal khairan qattu, jueni wanangu, mimi sijawahi kufanya khairi kabisa tangu Mungu aniumbe. Mali zote alonipa sijawahi kufanya khairi.
Nyinyi watoto nyote ambao mwasema mimi ni baba bora, mimi sikuwahi kufanya kheri yoyote, najijua. Hivyo basi, fa idha mittu, baba yenu nkifa, fa ahriquni, nichomeni. Na twajua sote mtu akichomwa hakupatikaniwi hata kucha, kila kitu cha sagika cha wa majivu. Akawaambia watoto, nikifa nichomeni. Hatta idha sirtu fahma, mpaka mkiona nimechomeka, nimekuwa makaa, nimepiga weusi, fashaquni, nisageni sageni. Huu ni wasia baba awapatia watoto wake, nikifa nchomeni, nikiwa makaa nisageni sageni. Fa idha kana yaumu rihin asif, siku mukiona kuna upepo mkali unaopiga, faadhuruni fil bahr, nichukueni ile mulosagasaga muende mukani mwage baharini. Huyu hajazikwa kulingana na wasia huu, huyu hazikiki. Awambia nichukueni mukani mwage baharini. Kisha akasema fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la in qadara alayya rabbi, akiweza juu yangu Mola wangu, yani Mwenyezi Mungu akiweza kuniregesha tena nikawa hai nikawa kiumbe, la yu'adhibanni adhaba ma adhabahu bihi ahada, ataniadhibu adhabu ambayo hajawahipo kumwadhibu nayo mtu yoyote kwa yale ambayo mimi nimeyafanya. Kwa hiyo nawaomba mutekeleze wasia huu. Fa akhadha mawathiqahum ala dhalik, akataka kila mmoja atoe ahadi, ale kiapo kwamba atatekeleza hiyo ahadi, na kila mtu akatoa ahadi yake, akala kiapo chake kwamba baba ukifa nitafanya hivyo hivyo ulivyosema. Baba akafa. Hadithi inasema falamma mata fa'alu bihi dhalik, alipokufa baba walifanya vile vile alivyotoa usia, hawakukhalifu, walimpiga moto. Baada ya hapo wakamsagasaga, kisha wakenda wakasubiri siku yenye upepo mkali, wakaenda baharini wakanyunyiza nyunyiza ule unga sehemu mbalimbali. Hadithi ya Mtume asema fa amara Allahu al-ardha, huku ndo kufufuliwa sasa. Mwenyezi Mungu akaiamrisha ardhi, faqala, akaiambia ijma'i ma fiki minhu, kusanya kilichoko kwako wewe kutokana na huyo mtu alipochomwa. Viko vitu fulani fulani vilianguka pale ardhini. Kwa hiyo ardhi ikusanye kila kitu chake cha ule mtu ambacho kilianguka anguka pale. Hadithi ya Mtume asema fafaalat, ardhi ikakusanya pale alipochomwa kile kilichoangushwa baharini, ardhi ikakusanya. Fa idha huwa qaimun, akajikuta yule mtu amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akajikuta amesimama. Hadithi ya Mtume asema faqala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia huyo mtu, ay abdi, e mja wangu, ma hamalaka ala an fa'alta ma fa'alta, kipi kilichokufanya wewe, kilichokupelekea ufanye yale ulioyafanya, uamrishe uchomwe unini, kipi kilokupelekea hayo? Qal, yule bwana akasema khashiyataka ya Rabb, kilonipelekea kufanya hivyo nilikuwa naogopa adhabu yako e Mola wangu. Hadithi ya Mtume asema faghafara lahu bidhalik, Mwenyezi Mungu akamsamehe kwa kule kwamba yuamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ni sahihi na imetuonyesha ya kwamba kufufuliwa hakuwahusu waliozikwa kwenye makaburi peke yake, kama ambavyo labda wengi wetu labda tungelikuwa tumefikiria. Hata mtu afie wapi, atafunwe tafunwe na samaki yaingizwe kwenye tumbo lake, wanyama wamtafune wamwingize kwenye tumbo awe choo, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Atamregesha, atamkusanya, atamhisabu. Kwa hiyo tunapozungumzia kufufuliwa, twazungumzia kila aliyekufa, hata kama amekufa namna gani, Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atamfufua na atamhisabu. Na yoyote anayepinga jambo hili la kufufuliwa na kuhesabiwa, basi moja kwa moja huyo amemkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kimsikia mtu asema hakuna kufufuliwa bwana, huyo ashakufuru moja kwa moja. Kwa nini? Kwa sababu ameipinga Qur'an. Mwenyezi Mungu ametuambia katika Suratul Furqan, bal kadhabu bisaa, bali wamekadhibisha qiyama. Wamekadhibisha nini? Qiyama. Wa a'tadna liman kadhaba bisaati sa'ira, na wanaokadhibisha qiyama tumewaandalia moto. Mtu akikadhibisha qiyama amekadhibisha kufufuliwa, kwa sababu ukishakubali kwamba ukifa utafufuliwa, umeshakubali kwamba ukifufuliwa utafanya nini? Utahesabiwa, utakwenda kulipwa. Sasa ukikataa kuhesabiwa na kulipwa, ukasema hakuna hisabu, hakuna kulipwa, hakuna pepo, hakuna moto, fi nafsi alwakti wewe umeshakataa jambo linaloitwa kufufuliwa. Kwa hiyo wewe umekadhibisha Qur'ani moja kwa moja, umekufuru. Lakini sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akataja wazi kwa upe alipotuambia zaama alladhina kafaru allan yub'athu, walidai wale waliokufuru ya kwamba hawatofufuliwa. Wale waliokufuru wale walidai hawatofufuliwa. Mwenyezi Mungu akasema qul, sema ewe Muhammad, bala wa rabbi, kwani naapa kwa jina la Mola wangu, latub'athunna, hakika mutafufuliwa, mutafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha hakika mutaelezwa muloyafanya. Wadhalika ala Allahi yasir, na hilo jambo la kufufuliwa muelezwe muloyafanya kwa Mwenyezi Mungu ni jambo jepesi, wala halina tatizo lolote kwamba labda ni ishu, jambo repesi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ametutajia baadhi ya mifano za kitu kilichokufa alafu kikafufuliwa, ili tupate kutambua ya kwamba ukifa ni kweli utafanywa nini? Utafufuliwa. Mwenyezi Mungu ametupa mifano kama hiyo katika Qur'an. Nenda kaisome aya inayosema Suratul A'raf, wa huwa alladhi yursilu ar-riyaha bushran baina yaday rahmatihi hatta idha aqallat sahaba suqnahu libaladin mayyit faanzalna bihi al-ma' faakhrajna bihi min kulli ath-thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu yeye ndiye anayetuma upepo bushran baina yaday rahmatih, ule upepo watoa furaha ya kwamba karibuni kutakuja mvua. Kuna upepo fulani ukivuma, ukianza kupiga, sote huwa tushajua nini? Mvua itanyesha sasa hivi. Sasa Mwenyezi Mungu asema yeye ndio anaotuma ule upepo. Ule upepo huwa watoa habari ya furaha kwetu sisi tulotamani mvua, kama hivi sasa yatoa habari ya furaha ule upepo kwamba kuna rehma ya Mungu yaja, ambapo rehma yenyewe ni nini? Mvua. Anasema Mwenyezi Mungu, hatta idha aqallat sahaba, ule upepo unapobeba kiwingu cha mvua ukakileta, kiwingu kile kina mvua, ule upepo akipeleka, Mwenyezi Mungu asema sahaban thiqala, yani kiwingu kizito kimebeba mvua. Suqnahu libaladin mayitin, twakipeleka kile kiwingu kwa mji uliokufa. Mwenyezi Mungu asema kuna mji ulikuwa umefanya nini? Umekufa, hakuna mvua, hakuna maji, hakuna mimea, wanyama wafa, hakuna mazao, hakuna chochote, ni chaka, jua kali. Mwenyezi Mungu asema sisi kile kiwingu cha mvua twakipeleka kwenye huo mji uliokufa. Mwenyezi Mungu ameuita hivyo, mji uliokufa. Tukipeleka, faanzalna bihi alma, twateremsha katika mji huo, twateremsha nini? Maji. Mwenyezi Mungu asema maji yakiteremka, fa akhrajna bihi min kulli thamarat, kwa maji yale ule mji ukafufuka, ukaanza kutoa kila matunda. Na hapo nyuma ulikuwa hautoi, ulikuwa umefanya nini? Umekufa. Mji mkavu, umekauka, ardhi ngumu. Ukimwaga maji namna hii yamezo hapo hapo. Jagi la maji ukilimwaga hilo haliko tena, jua kali. Mwenyezi Mungu asema tukipeleka mvua ardhi ile, ardhi ile ikapata mvua ya kisawasawa, ile ile iliyokuwa yameza maji, maji sasa yameketi, wanyama wapata maji ya kunwa, watu wapata maji ya kutumia. Ardhi hiyo iliyokuwa haitoi mimea sasa yaanza kutoa mimea, matunda yapatikana, mazao yapatikana. Mwenyezi Mungu baada ya kuelezea hivi anavyoifufua ardhi iliyokufa, ardhi imekufa akaifufua. Mwenyezi Mungu akatwambia, ikiwa mumeelewa kwamba ardhi yaweza ikawa maiti, sisi tukaifufua, mukielewa hilo, kadhalika nukhrijul mauta, hivyo hivyo ndivyo tunavyowatoa waliokufa. Basi ardhi ilikuwa si haina kitu ile, si ilikuwa imekauka? Nani alotoa ile mimea? Haiko. Nani aloitoa? Si ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ardhi si ilikuwa kavu, haina maji? Nani aloifanya sasa imefura? Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat warabat. Nani aloifanya sasa ile ardhi imefura, imekuwa yaonekana shamba zuri hili? Kama umeelewa kuwa Mwenyezi Mungu yuwaweza kuifufua ardhi iliyokufa, basi hivyo hivyo ndivyo uelewe, kadhalika nukhrijul mauta, hivyo hivyo ndivyo tunavyowatoa waliofanya nini? Waliokufa. Mwenyezi Mungu asema la'allakum tadhakkarun, labda tukiwapigia mifano ya ardhi, ardhi ndo mtakumbuka, pengine ndio mtu atapata ile picha, la'allakum tadhakkarun, mkakumbuka kwamba kweli, lakini Mwenyezi Mungu atatufufua. Si mfano kweli, mimi naona Mwenyezi Mungu ametuonyesha ili tuelewe. Lakini pia isitoshe, Mwenyezi Mungu ametuonyesha kwa vitendo watu waliokufa akawafufua. Achilia mbali ardhi, amekufa akafufuliwa, akarudi hai na akaishi. Katika Qur'an wako waliofufuliwa wakarudi wakafa, na wako waliofufuliwa na wakaketi. Kamsome yule katika kisa cha Nabii Allah Musa, Suratul Baqara, faqulna dhribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yurikum ayatihi la'allakum ta'qilun. Katika kisa maarufu cha wale ndugu wawili, ndugu yani mtu na mtoto wa ndugu yake, mtu na mtoto wa ndugu yake. Huyu bwana alikuwa ana mali nyingi sana, kama alivyoeleza Ibn Kathir katika tafsiri yake. Ana mali nyingi na hakujaaliwa watoto. Kuna yule mtoto wa ndugu yake akaona ile mali mimi ndo ninaifaa kuirithi, yule hana mtoto na mimi ni ammi yangu yule, kwa hiyo ina maana akifa mimi ndiyo mwenye. Lakini yule ammi hafi, yuaishi. Yule akafanya haraka akenda akamuua.
Kisha akauburuta ule mfu wa ule mtu, akaenda akaubwaga katika mlango wa mtu. Alafu siku ya pili usubuhi akaanza kuangua kilio kwamba yule mtu amemuua na yeye ndo aloua. Yule akajitetea, mimi sijaua, mbona maiti iko mlangoni kwako? Nani aloua? Sasa mimi basi hata kama mimi nitamweka mlangoni kwangu, basi nani? Mambo yakawa mazito. Nani aloua? Ni wewe, si mimi. Watu wakashikiana silaha, wataka kupigana nini, wakaona kwa nini tuuane? Na Nabii Musa alayhi salam yuko baina yetu, twendeni kwa mtume wa Mungu atueleze. Wakamfuata Nabii Musa. Ndio pale Nabii Musa akawaambia, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, Mwenyezi Mungu awaamrisha muchinje ng'ombe. Yakajiri yaliyojiri, mwisho akampata huyo ng'ombe ambaye alikuwa ni huyo tu, hakuna mwingine. Na mwenyewe akawekea sheria, ile ngozi ya ule ng'ombe lazima muijaze dhahabu, hamwezi ondokeni. Wakaijaza dhahabu ile ngozi, ndo akampata ule ng'ombe. Walipomchinja, Qur'ani yasema faqulna idribuhu bibadhiha, tukamwamrisha Musa ampige ule mtu kwa baadhi ya kiungo cha ule ng'ombe. Wenye kusema alimpiga na ulimi, alimpiga na kiungo gani, lakini alichukua kiungo cha ule ng'ombe akampiga nacho ule aliyeuliwa, akaamka. Akaulizwa, amekufa kisha amerudi, amefanywa nini? Amefufuliwa, na watu waona, na Qur'ani imeeleza. Akaulizwa, nani alokuua? Akasema, akamwashiria, huyu hapa ndo aloniua. Akarudi akafa. Ikiwa bado mtu haijakubali akili yake, Qur'ani imempa mifano ya ardhi, lakini pia imemtajia watu. Nenda ukamsome yule mwingine maarufu akiitwa Uzair. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu amemtaja hiyo hiyo surati al-Baqara, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha, alipita katika kijiji kimekufa, magofu, hakuna mtu, kijiji cha zamani. Akakiangalia baada ya kukizunguka zunguka, akasema anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, Mungu atakiregesha vipi hichi kiwe kama zamani, hichi kinkufa hichi kijiji? Kweli Mungu aweza kiregesha kama kilivyokuwa nyuma, king'are, mabiashara, watu, nini, mitaa. Mwenyezi Mungu akampa mfano yeye mwenyewe, na huo ulikuwa ni wakati ambao watu walikuwa wakipinga masala kufufuliwa. Wakati Mwenyezi Mungu akifanya tukio hili, Mwenyezi Mungu Qur'ani yasema fa amatahu Allahu mi'ata am, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu akampa kifo. Fa amatahu, kifo kabisa, akafa kwa miaka mingapi? 100 nzima amekufa, hayuko hai. Kisha thumma ba'athahu, kisha Mwenyezi Mungu akafanya nini? Akamfufua. Kwa hiyo Qur'ani haikutosha kutuambia tutafufuliwa tu. Mtume ametupigia mifano ya ardhi na Qur'ani imetupigia mifano pia ya namna gani Mwenyezi Mungu ataweza kutufufua. Ndio yule sahaba mmoja alipomuuliza Mtume, ya Rasulullah, kaifa yuhyi Allahu al-mauta, hebu nielezee Mungu yuwafufua vipi watu waliokufa, nieleze. Mtume akamwambia, ama mararta bilwadi mumhila, hujawahi kupita katika jangwa limekauka? Hujawahi wewe? Thumma tamurru bihi khadira, kisha siku nyingine ukipita liko rangi ya green, mvua ishapiga, kama mbona jangwa lingine si lile uliopita nyuma limekauka. Hujawahi? Mtume alitaja mara mbili, thumma tamurru bihi mumhila thumma tamurru bihi khadira, upite tena jangwa hilo hilo siku nyingine limekauka, upite tena hilo hilo limekuwa rangi ya kijani. Mtume akamwambia, ukielewa hivyo kwamba ardhi hii nilipita kavu, nimepita leo iko kijani, nimepita tena kavu, nimepita tena iko kijani. Mtume akamwambia, kadhalika yuhyi Allahu almauta, Ikiwa umefahamu, basi hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyowafufua wale ambao kwamba wamekufa. Insha Allahu taala tutakomea hapo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.